Karibu Jumamosi nyingine ya uchambuzi wa magazeti kutoka hapa Ayo TV na Millard.com, na ikiwa leo ni Disemba 10, 2016, na kukaribisha sana upate kuzijua habari zote ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Alice Tupa, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, katika ukurasa wa mbele leo, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele inasema utata zaidi sakata la Faru John wajitosa, Majaliwa akabidhiwa ripoti na pembe zake. Ni habari hiyo kubwa kabisa ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema siku 4 tangu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kusema kuna harufu ya ufisadi katika kuhamishwa kwa Faru John kutoka Kreta Ngorongoro kwenda Grumeti ya Mara, utata zaidi umeibuka sakata hilo. Hali hiyo imeibuka baada ya jana mtendaji huyo mkuu wa serikali kupokea taarifa kutoka kwa Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe ikisema ilikuwa lazima mnyama huyo kuondolewa Ngorongoro. Taarifa hiyo ambayo haikusema kama kulikuwa na suala la ufisadi katika kuhamisha faru huyo, ilisema baada ya faru huyo kukaa kwa muda alipohamishwa, afya yake ilidhorota na hatimaye kufa. Taarifa iliyotolewa na ofisi ya Waziri Mkuu jana ilisema Majaliwa amepokea taarifa iliyoelezea. Karibu Jumamosi nyingine ya uchambuzi wa magazeti kutoka hapa Ayo TV na Millard.com, na ikiwa leo ni Disemba 10, 2016, na kukaribisha sana upate kuzijua habari zote ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Alice Tupa, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, katika ukurasa wa mbele leo, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele inasema utata zaidi sakata la Faru John wajitosa, Majaliwa akabidhiwa ripoti na pembe zake. Ni habari hiyo kubwa kabisa ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema siku 4 tangu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kusema kuna harufu ya ufisadi katika kuhamishwa kwa Faru John kutoka Kreta Ngorongoro kwenda Grumeti ya Mara, utata zaidi umeibuka sakata hilo. Hali hiyo imeibuka baada ya jana mtendaji huyo mkuu wa serikali kupokea taarifa kutoka kwa Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe ikisema ilikuwa lazima mnyama huyo kuondolewa Ngorongoro. Taarifa hiyo ambayo haikusema kama kulikuwa na suala la ufisadi katika kuhamisha faru huyo, ilisema baada ya faru huyo kukaa kwa muda alipohamishwa, afya yake ilidhorota na hatimaye kufa. Taarifa iliyotolewa na ofisi ya Waziri Mkuu jana ilisema Majaliwa amepokea taarifa inayoelezea utaratibu uliotumika kumhamisha Faru John kutoka hifadhi ya Ngorongoro kwenda sasa kwa Black Rhino Sanctuary iliyoko kwenye hifadhi ya Grumeti. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, Profesa Maghembe alisema hadi Disemba mwaka jana, wakati Faru John anahamishwa, alikuwa na watoto 29 sawa na asilimia 70.2 ya faru wote waliokuwepo ndani ya kreta. Taarifa ya ofisi ya Waziri Mkuu ilisema akikabidhi pembe za faru huyo mbele ya Waziri Mkuu, kaimu mkurugenzi msaidizi wa kitengo cha kupambana na ujangili wa wanyamapori Robert Mande alimweleza kwamba pembe kubwa ya Faru John ilikuwa na uzito wa kilo 3.6 na pembe ndogo ilikuwa na uzito wa kilo 2.3. Taarifa iliyotolewa jana iliandaliwa na Kamati ya Taifa ya Kuwalinda Tembo na Faru inayoundwa na mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania TAWIRI, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Hifadhi ya Taifa Tanzania TANAPA, mkurugenzi mkuu wa NCAA na mhifadhi mkuu wa Ngorongoro. Taarifa ambazo gazeti la Nipashe ilizipata jana zinasema taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imejitosa kuchunguza swala hilo, na hatua hiyo imedaiwa kufanya vigogo wengine tofauti na waliotajwa kwa majina na Waziri Mkuu kuwa kwenye wasiwasi wa kujumuishwa katika sakata hilo la kutokana na kile kilichoelezwa kuwa kuhamishwa kwa mnyama kama huyo kulihusisha watu mbalimbali. Licha taarifa ya taasisi hiyo kuingia kwenye swala hilo, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Arusha Wando Felix alisema kwa sasa hawezi kuzungumzia jambo hilo kwa sababu liko kwenye uchunguzi na sheria zinakataza kuzungumzia swala kama hilo. Ni habari hiyo kubwa kwa siku ya leo ambayo inaendelea kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Nipashe. Mwisho, enzi za gwaride da, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Nipashe nasema sherehe za maadhimisho ya uhuru wa Tanzania bara hazitafanyika tena Dar es Salaam na badala yake zitakuwa zikifanyika Dodoma kuanzia mwakani, ikiwa ni dhamira ya serikali kuhamia rasmi katika mji huo. Pia gwaride hilo la jana litakuwa la mwisho kwa mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Davis Mwamunyange anayetarajiwa kustaafu Disemba 31 mwaka huu. Kustaafu huko kwa Mwamunyange kunatokana na kumalizika kwa mwaka mmoja wa kutumikia nafasi hiyo aliyoongezewa na Rais John Magufuli Januari 30 mwaka huu. Tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili, kuna habari ya michezo inayosema Simba kidedea kesi ya kesi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 40 wa gazeti hili la Nipashe. Na habari hizi zote ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Nipashe. Tukiliangalia gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu kwa siku ya leo, nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema saa 72 za mabadiliko CCM. Taarifa zinadai ni mapema kusema iwapo Kinana ambaye katika miaka hivi karibuni amekuwa nguzo muhimu ya utendaji anaweza kuondolewa katika nafasi hiyo. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema wakati vikao vya kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi CCM vikitarajiwa kuanza kuketi ndani ya saa 24 zijazo jijini Dar es Salaam na kukamilika baada ya saa 72 zijazo, joto la mabadiliko ya kiuongozi ndani ya chama hicho limepanda na kufikia kiwango cha juu. Kuwepo kwa mabadiliko hayo kunachagizwa na uamuzi wa hivi karibuni kabisa wa Rais Dr. John Magufuli kuwateua watu wenye nafasi nyeti za uongozi ndani ya chama hicho kushika nafasi mbalimbali za kiserikali. Uamuzi wake wa kuwateua naibu katibu mkuu wa CCM Bara Rajabu Riwavi, Dr. Emmanuel Nchimbi, Dr. Pindi Chana na kabla ya hapo Dr. Asha-Rose Migiro ambao wote ni wajumbe wa kamati kuu ya chama hicho kuwa mabalozi inatajwa kuwa ni msingi na chachu ya kutokea kwa mabadiliko. Aidha, hatua ya kumteua msemaji wa CCM Christopher Ole Sendeka kuwa mkuu wa mkoa wa Njombe kunatajwa pia kuwa ni hatua nyingine inayochagizwa kuingia kwa sura mpya katika nafasi nyingine kadhaa ndani ya vikao vya secretariat na kamati kuu ya chama hicho. Taarifa ambazo gazeti la Mtanzania limezipata kutoka ndani ya CCM zinaeleza kuwa baada ya kamati kuu kumaliza kikao chake cha siku mbili kesho kutwa, uko uwezekano wa kutokea mabadiliko makubwa yanayotarajiwa kutangazwa Jumanne katika kikao cha halmashauri kuu NEC. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mtanzania, kuna habari inasema miaka 55 ya uhuru, JPM aomba radhi. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari inasema Waziri Magembe asema Faru John alikufa, na pia kuna habari inasema moto ateketeza bweni shule ya ufundi Mtwara. Zote ni habari hizo kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mtanzania, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa zake. Tukiliangalia pia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema miaka 55 ya uhuru, makomando JWTZ usipime, wamkosha Rais Magufuli, atangaza kuhamishia maadhimisho hayo Dodoma, afichua siri ya sherehe hizo kufanyika mwaka huu tofauti na mwaka jana. Ni habari kubwa kwa siku ya leo ambayo imepewa kipaumbele na gazeti la Majira, lakini habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4. Habari nyingine inasema NIDA waanza zoezi la uhakiki watumishi wa umma wageni. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili, lakini habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA wameanza zoezi la usajili na uhakiki wa watumishi wa umma wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wageni. Hayo yameelezwa na kaimu mkurugenzi wa mamlaka hiyo Zanzibar Hassani Haji Hassani, huku akisisitiza kuwa uhakiki huo ulianza Novemba 28 mwaka huu. Akizungumza mbele ya naibu waziri wa mambo ya ndani Injinia Hamadi Yusufu Masauni, alisema zoezi hili limehusisha taasisi 29 ambapo watumishi 404 walisajiliwa na watumishi 5725 walihakikiwa. Aidha, kupitia usajili huo jumla ya wageni 2376 wanatarajiwa kusajiliwa na kupatiwa vitambulisho, ambapo hadi sasa wageni 27 tayari wameshasajiliwa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Majira. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Majira zinasema Rais Magufuli Awapunguzia adhabu wafungwa 5678, kati yao 1340 wanufaika na punguzo hilo. Mafataki mafisadi mambo magumu, ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine inasema UVCCM yasema hatuhusiki na sakata la mikopo Dusa, ni habari nyingine hiyo ambayo pia inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari unasema sherehe za uhuru za hamia Dodoma, Magufuli ataka wanaopenda kuona gwaride kulifuata huko, lakini pia afuta dhifa ya Ikulu kwa lengo lile lile la kubana matumizi. Ni habari hiyo kwa siku ya leo ambayo imepewa kipaumbele na gazeti la Jambo Leo, lakini habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine zinasema kanisa la pongeza ukali wa Magufuli, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Mabweni shule ya ufundi Mtwara teketea, lakini pia kuna habari inasema aliyetobolewa macho akana kujihusisha na uhalifu. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Jambo Leo zinasema Diamond aingia orodha wasanii wenye fedha Afrika, na zote ni habari hizo kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Jambo Leo, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo limeandika makomandosi watu wa mchezo mchezo, ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5. Lakini pia kuna habari unasema maagizo ya wakubwa mkataba Sunderland yaiponza Tanzania, ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Tukiziangalia habari nyingine zinasema Majaliwa kabidhiwa pembe za Faru John, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia msomi anzisha mradi wa ufugaji wa mende, utata wa izingira MV Dar es Salaam. Lakini pia kuna habari inasema Lowassa Sefu amjulia hali Mbatia, ni habari hizo kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi, lakini unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Uhuru ukweli daima kwa siku ya leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika miaka 55 ya uhuru, JPM asema tunajivunia mengi, maadhimisho yajayo kufanyika Dodoma, asema utumbuaji majipu upo pale pale. Ni habari hiyo kubwa kwa siku ya leo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine zinasema wafungwa 5678 wasamehewa, ni habari ambayo pia inaendelea katika ukurasa wa 5. Majaliwa pokea taarifa Faru John, pia aonyeshwa pembe mbili za faru huyo, ni habari hiyo pia ambayo imeandikwa kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Uhuru. Kwa siku ya leo tukiangalia magazeti ya udaku katika kurasa zake za mbele na za nyuma, tuna gazeti la Sani na pamoja na gazeti la Risasi, ambapo gazeti la Sani kama mnavyoona katika ukurasa wa mbele lina habari tu nyingi, na pia katika ukurasa wa nyuma vile vile kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Sani. Gazeti la Risasi kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kama mnavyoliona gazeti hili kuna habari tu nyingi katika ukurasa wa mbele, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Risasi. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, gazeti la Bingwa katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema huyu jamaa noma kwa anayoyafanya mazoezini Yanga, duru la pili patachimbika, lakini pia arejesha nidhamu kwa mafadha, heshima kwa waliodharauliwa. Ni habari hiyo kubwa kwa siku ya leo ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Bingwa, na unaweza kuendelea kusoma hii. Na unaweza kuendelea kusoma habari hii kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine zinasema Simba kidedea sakata la kesi, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna Moa tibua CV za vibopa Yanga. Na katika habari za kimataifa ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Bingwa kuna habari inasema Samatta atua anga za Man United, lakini Arsenal kinywani kwa Madrid. Arsenal kinywani kwa Madrid UEFA, na pia Mourinho asema huyu Mkhitaryan mwacheni tu. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa kuna habari inasema wamekwisha, Arsenal yanukia kinywani mwa Real Madrid UEFA. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 23. Lakini Mourinho amfagilia vibaya mno Mkhitaryan, na pia kuna habari inasema Shapecons waongoza nyota kwenye beji zao.
Na tukiangalia habari ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa, kuna habari inayosema wamekwisha, Arsenal wanukia kinywani mwa Real Madrid UEFA, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 23. Lakini pia Arsenal Wenger pingana na FIFA ni habari ambayo pia imeandikwa katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine zinasema Shapokansi waongeza nyota kwenye beji zao, lakini pia Mourinho amfagilia vibaya mno Mkhitaryan. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Bingwa. Lakini gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari unasema zali la waangukia wachezaji Yanga, ni habari kubwa kwa siku ya leo, lakini unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Lakini Mkude awafurahisha mashabiki wa Simba ni habari nyingine hiyo pia ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Simba ishinda Yanga kwa kesi ni habari nyingine hiyo, lakini Cannavaro atumia kiatu cha Pogba Jangwani ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Mwanasport. Lakini kuna habari ya kimataifa ambayo imeandikwa katika ukurasa huu wa mbele inayosema Wenger asema waleteni tu hao Madridi, na ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanasport. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili kuna habari inayosema Wenger ni jipu, na habari hiyo unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Na magazeti ya michezo kwa siku ya leo ndio yanatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa Ayo TV na Millard.com. Lakini kwa habari zetu nyingi zaidi unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo, ila kila habari inayoingia mtango wa nguvu uwe wa kwanza kuipata. Jina langu naitwa Alice Tupa.